Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Haya ni maneno ya Mtume Paulo akifundisha katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 26, akituonyesha ya kwamba kwenye maisha kweli unaweza kukutana na vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaumiza, lakini usiishi na uchungu ama usiishi na maumivu yanayoweza kutokana na mambo hayo, kwa sababu inaweza ikawa hatari katika maendeleo yako ya kiroho, maendeleo yako ya kisaikolojia, maendeleo yako ya kiafya, maendeleo yako ya kiuchumi na nyanja nyingine mbalimbali za maisha yako. Harold Kushner huyu ni mtaalam na mwandishi ambaye katika maandiko yake aliwahi kusema ya kwamba nafsi zetu zina nguvu zaidi ya tunavyoamini na zina uwezo wa kukabiliana na changamoto au mambo magumu na kuyabadilisha kuwa sehemu ya ukuaji. Na katika maandiko yake hayo tunaweza kufikiri ya kwamba kumbe kuna namna ambavyo tunaweza tukazichukua changamoto ama tukayachukua yale mambo magumu na tukayageuza kama fursa ya kukua na sio mambo ya kuweza kutuzuia na kutengeneza uchungu na maumivu mengi kwenye maisha yetu. Sasa leo nataka tujifunze mbinu chache zitakazoweza kutusaidia kuyabadilisha maumivu na kuwa fursa katika maisha yetu. Jambo la kwanza linaloweza kutusaidia ni kupokea na kutawala hisia zetu wakati ule wa maumivu ama wakati ule wa changamoto. Jambo lolote linapotokea ni kweli linaweza kukuumiza, linaweza kuleta hisia za ghadhabu kwako, na ndio maana hata Mtume Paulo amesema muwe na hasira ila msitende dhambi. Manake Paulo anataka kuonyesha ya kwamba tukubali, tuzipokee zile hisia, lakini tujitahidi kujizuia na kuzitawala ili zisitupeleke, zisituendeshe vibaya. Ni kweli unaweza ukapata hisia ya maumivu, unaweza ukapata huzuni, unaweza ukapata ghadhabu, unaweza ukapata hasira, lakini pokea ile hali ulionayo ama ile hisia yako, pokea alafu itawale kwa namna ambavyo itakuwa bora zaidi. Unaweza ukapata zile mbinu nzuri ambazo zinaweza kukutumia kupunguza ama nafsi kuweza kucheua. Kuna watu ambao wakiwa na mambo ambayo yanaweza kuleta uchungu kwao, wakipata nafasi ya kuimba kidogo wanapunguza ile pressure. Wengine wakipata nafasi labda ya kulala anapunguza ile pressure. Mwingine akipata nafasi ya kuandika. Kwa kama una mbinu zile ambazo zinaweza kukusaidia na ni ambazo ni nzuri, pengine unaweza ukazitumia basi ili kuweza kutawala hisia zako pale unapokuwa uko kwenye wakati mgumu, ili usije ukachukua hatua ambayo ukisikia watu wanaua, watu wanajiua, ukisikia watu wanachukua maamuzi magumu, ni walishindwa tu kutawala hisia zao wakati wanapokea yale changamoto kubwa ambazo wanakutana nazo. Jambo la pili ni tunasema ni kukubali hali halisi. Kwamba changamoto ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo changamoto inapokutokea unaikubali kwamba hii ni sehemu ya maisha na inaweza kumpata mtu yoyote. Tuna mfano mzuri wa mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alipoingia kwenye majaribu kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 2 ule mstari wa 10, mke wake alikuwa anamsihi sana kwamba amkufuru Mungu, lakini Ayubu aliweza kumjibu mke wake na kumwambia, kwa Mungu hatuwezi kupata tu mema, hata na mabaya pia tunaweza tukayapata. Tupate mema mkononi mwa Mungu na nasi tusipate na mabaya. Maana yake mabaya ni sehemu ya maisha, au mambo machungu ni sehemu ya maisha, changamoto ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo zinapokuja unazikubali na kupokea, kusema hii ni sehemu ya maisha na ninastahili kukabiliana nayo, na hapo basi utakuwa umeufungua moyo wako kuweza kuchukua hatua zaidi za kukusaidia kupambana. Jambo la tatu sasa ambalo unaweza ukachukua, ama hatua ya tatu ambayo unaweza ukachukua ni kubadilisha mtazamo wako juu ya changamoto. Watu wengi huwa wanazitazama changamoto kama vikwazo au changamoto kama adhabu. Lakini badilisha mtazamo wako juu ya changamoto, kwa sababu hapo juu tumesema changamoto ni sehemu ya maisha. Hivyo basi badilisha ule mtazamo wako kwamba changamoto inayokutana nayo ni sehemu ya kujifunza, ni fursa ya kujifunza, ni ngazi ya kukua na kuongeza ustahimilivu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo usiichukulie kama ni kitu kigumu kwako au kama ni jambo la kukupoteza. Unalibeba kama ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Ukishafanya hivyo, itakufungulia fursa ya kufanya jambo la nne ambalo tunasema ni kuvumbua fursa iliyojificha ndani ya changamoto badala ya kujilaumu au kulaumu. Mara nyingi tunapoingia kwenye mambo magumu huwa tunawalaumu wale walioyasababisha, tunachukua muda mwingi kuwalaumu au kujilaumu.
Sasa usichukue muda mwingi kujilaumu au kuwalaumu. Samehe kama wamekusababishia, jisamehe. Lakini tumia muda mwingi sana kutafuta ndani ya ile changamoto kuna kitu kigani ambacho unaweza ukakipata kule. Bwana mmoja anaitwa Napoleon Hill, yeye aliwahi kuzungumza na akasema ya kwamba kila dhiki, kila kushindwa, kila maumivu, ndani yake kuna mbegu ya manufaa. Kwenye kila dhiki, kwenye kila kushindwa, kwenye kila maumivu, ndani yake kuna mbegu ya manufaa. Sasa wengi hatuchukuagi muda kutafuta ile mbegu ya manufaa, lakini tunachukua muda mwingi kulaumu na kujilaumu, kulalamika na kushutumu na kubeba visasi ndani ya mioyo yetu. Tuna mfano mzuri wa mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi wazazi wake hawakumpeleka shule, lakini ndugu zake walipelekwa shule. Yeye akapelekwa porini kwenda kuchunga wanyama wa baba yake. Lakini Daudi aliamua kutafuta fursa ndogo iliyojificha mle ndani. Katika kuchunga wanyama akajifunza mbinu nyingi za kijeshi na mapigano akiwa mle porini. Na baadaye tunakuja kuona anakuja kupigana na Goliati na kumshinda kwa mbinu ambazo alijifunza wakati ambao alitakiwa alalamike, wakati ambao alitakiwa aumie, lakini wakati huo aliutumia kujifunza mbinu za kijeshi. Na hata baadaye anakuja kuzungumza kwenye kitabu cha Zaburi ya 18 mstari wa 34. Anasema, ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikapinda upinde wa shaba. Manake kuna namna ambavyo mikono yangu imefundishwa kupigwa vita. Na mara nyingine tena aliwahi kusema mahali pengine kwamba amefundisha vidole vyangu kuweza kupiga vita. Lakini wakati huo anajifunza hayo ni wakati ambao pengine ulikuwa ni wakati wa kulalamika ama ni wakati wa majonzi kwenye maisha yake. Jambo la tano linaloweza kukusaidia ni kupata msaada wa kitaalamu. Tafuta msaada wa kitaalamu katika lile ambalo unalipitia. Changamoto yoyote kwenye maisha yako ina wataalamu. Kama ni changamoto ya kiafya, kuna wataalamu wa afya. Kama ni changamoto ya kisaikolojia, kuna wataalamu wa saikolojia. Kama ni changamoto ya kiroho, wako watumishi wanaweza kutatua changamoto hiyo. Changamoto ya kiuchumi, kuna wataalamu wa kiuchumi. Unapoingia kwenye bonde lolote ambalo limebeba uchungu, usiache kuwatafuta wataalamu wanaoweza kukupa nuru katika hiyo changamoto ambayo unaiendea. Na mawazo yao unapoyachukua ukakusanya na ya wengine ambao pia wanaweza kukupa mawazo hayo, hii inaweza ikakusaidia kuwa na nguvu na kukupa nuru ya kuendelea mbele na kuchukua hatua zaidi na kuweza kupata manufaa. Usiishie tu kuomba au kulia na kujilaumu, lakini tafuta wataalamu, kitu ambacho watu wengi huwa hawafanyi. Tafuta wataalamu ili waweze kukupa nuru. Unaweza kukuta jambo unaliona ni kubwa sana kwako, lakini kumbe ni dogo, na unaweza ukachukua hatua za kwenda mbele. Lakini jambo la sita ambalo linaweza kukusaidia ni kujiimarisha kisaikolojia. Wakati wote unapokuwa kwenye mazingira au changamoto, hakikisha ya kwamba uko salama kisaikolojia. Tafuta namna ambao unaweza kujiimarisha kisaikolojia. Shirikisha watu wachache ambao unawaamini wanaweza kukutia nguvu, wanaweza kukupa motisha ya kuendelea mbele. Watu wenye mtazamo chanya katika eneo ambalo unapita. Usiishi na watu ambao pengine wanaweza wakawa wanaendelea kukuharibu kisaikolojia. Soma vitabu kama unaweza kusoma vitabu. Soma mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia. Jifunze stori za watu ambao wameweza kupiga hatua katika eneo hilo, ili kuongeza ile motisha yako na nguvu yako ya kuendelea mbele katika lile bonde ambalo unakuwa unapitia. Jambo la saba ambalo linaweza kukusaidia ni kujitunza mwili wako. Tunza afya yako, mwili na afya yako. Watu wanapokuwa kwenye maumivu mara nyingi huwa hawajali sana afya zao. Hawezi kula vizuri, halali vizuri, hapati muda wa kupumzika, muda mwingi anakuwa kama anaadhibu mwili wake. Tumetangulia kusema katika hoja ya pili ya kwamba changamoto ni sehemu ya maisha na haziepukiki. Kwa hiyo inapokukuta, jua ni sehemu ya maisha. Sasa usijinyime, usiuadhibu mwili wako kwa sababu unapita kwenye hali ngumu. Kula vizuri, pumzika vizuri, pata muda wa kutosha wa kulala ili kuweza kuruhusu akili yako kufanya kazi sawasawa. Na hapo utajikuta mwili pia unakusapoti katika kutafuta majibu ya kile ambacho unakipambania. Jambo la nane na la mwisho, sio kwa umuhimu lakini katika kuyataja, ni omba msaada wa Mungu. Shirikishe Mungu ile hali ambayo unaipitia, maana Mungu yeye anajua njia zetu na anafahamu mapito yetu tulionayo, na anaweza kutuvusha katika maeneo magumu pengine ambayo tunaweza kuyapitia. Na amewahi kusema na sisi kwa kinywa cha Mtume Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Akasema, jaribu haliwapati ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribio kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo katika kila jaribu, katika kila jambo chungu ambalo unapitia, Mungu ameshafanya mlango wa kutokea. Kwa hiyo kumshirikisha Mungu na kukaa karibu na Mungu, yeye atakuelekeza namna ambavyo unaweza kuvuka katika hilo eneo. Na mambo hayo saba ukiyafanya kwa umakini na kwa kuzingatia sana, I mean hayo mambo nane ukiyafanya kwa makini na kwa kuzingatia sana, utaona namna ambavyo uwezo wako wa kukabiliana na mambo machungu unaongezeka, na taratibu utajikuta unatengeneza fursa kutokea kwenye mambo ambayo pengine yalikuwa ya kuangamize, lakini wewe yanakuwa yanakuinua na kuweza kusonga mbele, yanakupa somo na kuendelea mbele. Mimi nakutakia kila laheri katika mapambano yako, ukawe ni mtu ambaye ni bora, tena ni bora sana katika maisha yako.